Miaka ya nyuma na miaka ya hivi karibuni, ulimwengu wa soka umeshuhudia mabeki wa kati nguri, mabeki walioweza kutisha katika vilabu vyao na majina yao kuweza kuimbwa na mashabiki katika kila kona ya uwanja. Ukienda pale nchini Uingereza, sisi mashabiki wa Liverpool hautuambii chochote kibaya kinachomhusu Virgil van Dijk. Hali kadhalika ukisogea kidogo katika jiji la Manchester, wapenzi na wafuasi wa Manchester City huambii baya lolote kuhusu aliyekuwa beki wao Aymeric Laporte. Achana na ligi ya English Premier, ukienda pale Spain La Liga, nenda moja kwa moja pale Santiago Bernabeu iliyopo jijini Madrid, utawakuta wapenzi na mashabiki wa Real Madrid wakilitaja na kuliimba jina la aliyekuwa beki wao mahiri Sergio Ramos. Hii ni kutokana na uwezo mkubwa aliouonesha akiwa katika viunga vya Santiago Bernabeu. Ndiyo maana jina lake linatajwa na mashabiki wa Real Madrid kuwa ndiye beki wao bora wa muda wote kipindi anahudumu katika klabu ya Real Madrid. Hebu jikongoje tena, sogea zaidi katika majirani wao FC Barcelona, utalikuta jina la Gerard Pique likiimbwa na mashabiki wa FC Barcelona. Ukienda zaidi katika ligi ya Ujerumani maarufu kama Bundesliga, utakuta mashabiki wa Borussia Dortmund wakiliimba na kulitaja jina la beki wao wakati nguli Mats Hummels. Mabeki wote hao wameweza kujitwalia umaarufu na kuweza kuimbwa katika midomo ya mashabiki wa vilabu hivyo ni kutokana na uwezo wanaoonyesha wakiwa katika majukumu ya kuvitumikia vilabu vyao. Uwezo wao wa kupoka mipira, tackling wanazozifanya katika uwanja uliwafanya waonekane bora zaidi katika timu zao na hata katika timu zao za taifa, huku wakiwa na mafanikio makubwa sana katika soka. Turejee kwenye soka letu kivyetu vyetu hapa nchini Tanzania. Mtanzania yeyote na mpenda mpira wa miguu au shabiki yeyote wa mpira wa nchi hii, ukimuuliza kuhusu nani beki bora wakati katika kikosi cha Stars, mioyo ya Watanzania wengi watakwambia ni Nadir Haroub Cannavaro. Ufundi wake uliotawala katika miguu yake akiwa katika klabu yake ya Yanga na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars uliwavutia Watanzania wengi kuweza kumtazama akicheza mpira katika ardhi ya Tanzania. Jina la beki huyu liliimbwa na Watanzania wengi kutokana na shughuli yake akiwa katika uwanja. E bwana, mmea unapokuwa lazima ustawi, na baadaye ukishastawi unapauka ili kuweza kupisha mmea mwingine mpya uchipue. Ni nini nataka kusema? Nadir Haroub Cannavaro aliimbwa na Watanzania wengi na wapenda soka. Hii haikuwa kwa bahati mbaya. Huu ni wakati wa kijana mdogo wa Kizanzibari aliyesajiliwa na Young Africans kutoka klabu ya KMKM, Ibrahim Abdullah Bacca, ambaye anahudumu katika eneo la ulinzi, japo wakati mwingine anaweza kuhudumu katika ulinzi wa kushoto. Kipaji cha kijana huyu kilianza kung'ara akiwa chini ya aliyekuwa kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Mohamed Nasreddine Nabi. Nabi alimwamini Ibrahim Bacca na kumpa kucheza dakika chache katika michezo kadhaa. Uwezo na kipaji cha Ibrahim Bacca uliyesheheni katika miguu yake, hususan katika kuzuia mashambulizi ya timu pinzani, pamoja na tackling zake za ajabu zilimfanya kocha Nabi kumwamini zaidi katika kikosi cha wananchi. Uwezo alionao kijana huyu wa Kizanzibari katika kupokonya mipira na uwezo alionao katika tackling za maana anazozifanya, mashabiki na wapenda soka nchini Tanzania wengi wanajisemea wamempata Nadir Haroub Cannavaro mwingine. Ushindani wa namba uliopo katika kikosi cha Yanga hususani katika eneo la ulinzi ulimfanya Nabi kufanya rotation ya wachezaji, lakini Ibrahim Bacca hakukata tamaa ya kugombania namba mbele ya Dickson Job pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto ambao walikuwa katika viwango bora chini ya kikosi cha mwalimu Nasreddine Nabi. Juhudi za Ibrahim Bacca akiwa katika dimba zilimvutia kocha wa Taifa Stars na kuweza kumuita kwa mara ya kwanza kuweza kuitumikia Taifa Stars. Ibrahim Bacca akiwa na Young Africans ameweza kucheza michezo 9 pekee katika michuano ya CAF Confederation Cup, na katika michezo hiyo aliweza kuiongoza safu ya ulinzi ya Young Africans kuweza kuruhusu goli moja pekee ambalo aliweza kuruhusu katika mchezo dhidi ya Marumo Gallants kwenye kampeni zao za CAF. Leo nataka nikuhakikishie kwamba yawezekana jina la Ibrahim Bacca likaimbwa sana na mashabiki kutokana na shughuli pevu anaifanya akiwa dimbani. Ni juzi tu safu ya ulinzi ya Stars ikiundwa na Ibrahim Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Dickson Job.
Safu hii imechangia Stars kuweza kufuzu katika michuano ya AFCON itakayofanyika huko nchini Ivory Coast. Macho yako yalimwona Bacca kama mimi? Eh bwana, Riyad Mahrez pamoja na kuwa na jina kubwa barani Afrika na barani Ulaya, siku hiyo alishindwa kufua dafu mbele ya kitasa cha Stars IBRAHIM BACCA. Hatimaye Stars ikalazimisha suruhu ya kutokufungana iliwafanya Stars kuweza kufuzu moja kwa moja kuweza kushiriki michuano ya AFCON ya mwaka 2024 huko nchini Ivory Coast. Naam, huyu ndiye askari wa Kizanzibari anayeogopwa na kila mshambuliaji katika ligi kuu ya NBC Premier League, na huyu ndiye Ibrahim Abdullah Bacca. Jina langu ni Caleb Mashaka.